Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma nawayna ta'lima wa ta'alluma wal istifada wal ifada والحث على تمسك بكتاب الله وسنة الرسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. أما بعد، ndugu wapenzi waumini, ndugu wapenzi wanadarsa, bado tupo katika mwendelezo wa darsa yetu ya 8 katika special za Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumeona zile special za Ahlus Sunna wal Jamaa zikatolewa ni mifano tu, wakatolewa mfano wa wasatia, tukawa tunaonyesha vipi wasatia au wana kitabu wakawa wanatufundisha vipi wasatia ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukenda tukamalizia namba 4, na leo tutaondokea ukurasa wa 64 katika kauli ya Al-Hafidh Ibn Kathir pale aliposema qala Al-Hafidh Ibn Kathir, amesema Hafidh Ibn Kathir ikiwa ni mwendelezo wa kuelezea au wa kuzungumza wasatia wa Ahlus Sunna katika aya 143 ya Suratul Baqara, pale ilipozungumza kusema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Aya hii Ibn Kathir akasema wasatia uliozungumzwa hapa kwa umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakaichukulia kuwa ni adila ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni adila ya nani? Ya Ahlus Sunna wal Jamaa juu ya wasatia wao. Maana yake wao sio jufaun, yani ni watu ambao hawakui wala ni watu ambao hawana ghuluwun. Ahlus Sunna wal Jamaa, jufaun ni kitu kisichoweza kukua, ghuluwun ni kitu kilichokuwa mpaka wanapotarajia la kikachupa mipaka. Sasa Ahlus Sunna wenyewe ni wasatia, sio katika ghuluu wala sio katika wale ambao ni wanazingatiwa wamedumaa, dumizi. Siku ile nikazungumza nikauliza, jamani, dumizi tunamtambua? Kuna dumizi mdudu anayetoboa mbao, yule mbao kama hazina dawa, yeye hupekecha akawepo ndani, anaweza akaimeng'enya mbao nzima ikaoza, anaitwa dumizi yule. Lakini kuna dumizi ni masdari ya kilichodumaa, kile kilichodumaa kinaitwa dumizi, masdari yake. Sasa mie hiyo ndo niloitaka. Ahlus Sunna wal Jamaa sio dumizi wala sio ghuluu, ni wasatia.
Ikatolewa mifano lujina hii iliyotuandalia kitabu hichi chetu kama mukarrara tunaokwenda nao, Lujnatu Da'wati fi Ifriqiya bil Mamlakati al-Arabia Saudia, ikatoa mifano ya wasatia wa ahlu sunna. Tukaona mfano wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Wakamalizia na hii aya tuliyokwisha kuisoma, ambayo aya hii sasa Ibn Kathir, al-Hafidh Ibn Kathir ndo anaizungumza. Yaqulu ta'ala, anasema Ibn Kathir ya kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama hawalnakum ila qiblati Ibrahim alayhi salatu wassalam, tumekugeuzieni nyinyi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao ndo mwenendo wa ahlus sunna wal jamaa, kutoka Baitullahi al-Maqdis kuelekea al-Haram. Haram iko Makka, Baitullahi al-Maqdis iko Palestina. Na hili linalotolewa kuwa ni moja katika wasatia unaozungumzwa na aya hii haliingii kwenye ahlu sunna wal jamaa peke yake, lakini pia ahlu sunna wal jamaa hamwezi au hatuwezi tukawavua. Kibla cha ahlu sunna wal jamaa ni wapi? Mashekhe, nakuulizeni, hatujui kibla chetu, tunaelekea wapi? Wapi tunaelekea? Au tunaelekea Baitul Maqdis, Masjid al-Haram? Imetolewa mfano huu, lakini tusije tukajisahau kitabu chetu kilikuwa kinazungumza special za ahlu sunna wal jamaa. Sasa hii watu wote wanafanya nini? Wanaingia. Msije mkasema shekha anabomoa kitabu. Najaribu kuonyesha tupate kwenda. Tulikuwa tunazungumza special za ahlu sunna, wale wasiokuwa ahlu sunna wal jamaa kibla chao wapi? Hicho hicho, au bado anaelekea Baitul Maqdis? Ibn Kathir anasema aya hii inazungumza hii wasatia yenye kuzungumzwa hapa pia ni kule kukubali kuelekea wapi? Kugeuzwa kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Haram. Kwa nini hapa hii iitwe ni special kwa ahlu sunna, alafu wakati huo huo na wenzetu pia wanaelekea? Kwa nini? Tuulizane. Nikakwambieni kwenye Qur'ani hawatofautiani. Kwenye Qur'ani makundi ahzabi zote thalatha, Shia, Khawarij pamoja na ahlu sunna wal jamaa, yako mambo hawatofautiani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sasa maadaama kitabu chetu hiki kimeandikwa na ahlu sunna wal jamaa, lazima kauli yao iwe hili ni mojawapo. Lakini kwa sababu tulikuwa tunazungumza katika special za ahlu sunna wal jamaa, ilikuwa pale wanaposhirikiana tupakwepe utoke mfano wa nini wa ahlu sunna special kwa wal jamaa, kama zilivyo 1, 2, 3 na 4, wale wengine hawaingii. Lakini kwa kuifahamisha hii, maana yake inathibitishwa hii kauli ya Ibn Kathiri, anathibitisha si kwamba ni tetezi la ahlu sunna wal jamaa na kutaja ni special, la, anathibitisha wasatia uliozungumzwa katika aya, pia ndani yake wako mufassirina akiwapo yeye, inazungumzwa wasatia hii pia ni kugeuzwa kibla kutoka wapi? Baitul Maqdis kuelekea Baitullahi al-Haram. Tumefahamiana? Wakhtarnaha lakum linaj'alakum khiyara al-umami litakunu yawma al-qiyamati shuhadaan ala al-umam. Kama kwamba anataka kusema Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri ya Ibn Kathiri ya kwamba tumekuteueni nyinyi umma wa Muhammadi ili tukujalieni nyinyi kuwa ni umma bora katika nyumati, ili mje kuwa nyinyi siku ya kiyama Ni mashahidi juu ya nyumati zilizokwisha kutangulia. Nyinyi mtakuwa umma bora, nyinyi mtakuwa ni mashahidi wa nyumati hizo. Lianna jamia mu'tarifuna lakum bilfadli, ya kwamba nyumati zote ni hakika kabisa wanatambua vyema kukutambueni nyinyi umma wa Muhammad kuwa ni umma bora. Kwa ubora nyinyi nyumati zinakutambueni hivyo. Walwasatu hahuna, na huku kalia kati. Tunapozungumza wasatu hapa kuna vitu viwili tunaviacha, ghulu na jaffun. Jaffu tajfif, ambayo haikubali kukua, hii imo chini, wasatia imo kati, alafu ghulu imo juu. Sasa ahlu sunna wal jamaa wao wako katikati, hawamo kwenye ghulu wala hawamo kwenye dumizi au kwenye jaf, jufaa au jufaun. Walwasatu hahuna, maneno haya wanayachukua kwa Hafidh ibn Kathir. Walwasatu hahuna, hii wasatia iliyotajwa kwenye aya, Ibn Kathir anasema alkhiyaru walajwadu, maana yake ni ubora na uzuri. Aljuda, juda ni uzuri, jada judu, judatun uzuri. Kwa hiyo alkhiyaru walajwadu, tafsiri ya wasat katika hii aya ni ubora na uzuri. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hili neno wasata ay alkhiyaru waljudu, alkhiyar waljudun, kwa maana ni ubora na uzuri. Kinaweza kikawa kitu ni kizuri kikawa hakina ubora, kinaweza kikawa kina ubora lakini hakina uzuri. Lakini kikikusanya vitu viwili kikawa ni kibora na kina uzuri, hicho ndo kizuri mno. Kwa hiyo Ibn Kathir anasema wasatu hapa ni alkhiyaru waljudu litakunu shuhadaa ala nnas, ili umma huu uje kuwa wenyewe ni mashahidi kwa watu. Wayakunu rasulu alaikum shahida, na mtume huyu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam aje kuwa naye ni shahidi kwa umma nyinyi wake yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umma huu atakayekuja kuwa shahidi mtume, lakini shahidi wao umma huu mtume sallallahu alayhi wasallam, na umma huu ni mashahidi kwa juu ya nani? Ya watu wengine duniani, min sayyidina Adam ila Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au mpaka kijukuu cha mwisho. Yuqalu Quraish awsatu al-arabi nasaban wa dara, ay khairuha. Waarabu katika makabila ya dunia, inna khalaqnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, naam, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sasa hii wa qabaila ndio ilikuwa naitafuta, wa qabaila. Katika haya makabila yaliyotajwa ndani ya Qur'ani tukufu, kabila la Kiarabu, kabila la Kiarabu ndo bora nasaban wadaran, nasaban wadaran, nasabu yao ni nzuri, pia hata miamala yao kwenye majumba yao ni mizuri. Ay khairuha. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasatan fi qaumi. Hebu niazimeni kidogo masikio na macho tusitazame hapo. Wanataja sharafu ya watu wote duniani, alafu wakatoka Katika sharafu ya watu wote duniani wakaja sharafu ya nyumati zote, alafu wakatoka kwenye sharafu ya nyumati zote wakaja katika makabila, sharafu ya makabila yote duniani toka kuumbwa Sayyidina Adam mpaka hivi leo. Alafu wanachuja wanakwenda katika hao Arabu walioambiwa ndo nasaban wadaran, kwa uzuri na ubora, basi wanakwenda kumkuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala alhabibi. Ndo wakaleta mfano kama yuqalu Quraishu awsatul arabi nasaban wadaran, yale makabila ya Kiarabu, kabila la Quraish kwanza kuacha makabila yote, kabila la Waarabu ndio liko hai. Alafu kitoka katika makabila ya Waarabu, Quraishun awsatul arabi nasaban wadaran, Makuraish. Wakitoka hapo waliposema ai khairuha, kuwa ndo wenye ubora katika makabila ya Kiarabu, wanaenda sana sana. Wakana Rasulu sallallahu alayhi wasallama wasatan fi qaumi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni wasatan fi qaumi. Tukizungumza wasata kwa tafsiri ya Ibn Kathiri hii tulionukuliwa hapa, maana yake ni mbora Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kaumu yake. Wasata Ibn Kathiri, ana Hafidh Ibn Kathiri anaitafsiri kwa nini? Ubora, alkhiyar waljud, ubora na uzuri, ubora na uzuri. Sasa ikizungumza Mtume, wa kana rasulu sallallahu alayhi wasallama wasatan fi qaumi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndo mbora na mzuri katika kaumu yake, al-Quraish. Na ukitoka kwenye Makureishi, Mtume alikuwa ndo mbora wao, unarudi katika makabila ya Waarabu, atachukua nafasi ya kuwa katika Waarabu wote nani mbora? Akitoka katika hapo anakwenda kwenye umma ni nani mbora? Umma wake unakwenda katika nyumati zote, umma bora. Mpaka hapo bado hamjamsalia tu Mtume. Kwa mujibu wa kitabu kinavyotuelezea hii wasatia ya Ibn Kathir alozungumza, inachokusudiwa hapa ni ule ubora. Kwa hiyo unakwenda mpaka ukimaliza nyumati zote, tutakuja kumkuta Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi nyingine anasema ana sayyidu bani Adam yaum alqiyama, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ndo bosi, ndo bosi wa watu siku ya Kiyama. Hadithi za shafaa tumesoma nyingi zinaonyesha yeye atakuja kutakiwa shafaa, watu wote watarudi nyuma. Hatuna haja ya kutaja ubora wa nani, wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali tunataka kuzungumza maneno ya Ibn Kathiri anayezungumza katika aya hii. Ay ashrafuhum nasaban, mzuri wao kwa nasabu. Wa minhu as-salatu al-wusta, wanataka kuzungumza kitu wasatia. As-salatu al-wusta, sala ya kati na kati, wa hiya al-asr ala rajih. Wametofautiana wanachuoni kutafuta kule kutafuta katika ile aya inayozungumza as-salatu al-wusta, aya kati na kati, kauli yenye nguvu akasema ni salatu al-asr, inaacha alfajiri na adhuhuri, ikaacha magharibi na isha, iliyokalia kati ni salatu al-asri. Wakasema ni full stop. Walamma ja'ala Allahu hadhihi al-umma wasatan khassaha biakmali ash-shara'i wa aqwami al-manahij. Pale alipojalia Allah subhanahu wa ta'ala huu ni umma bora, amehusisha umma huu kwa tafsiri ya Ibn Kathiri kuwa ni umma bora, sio kati na kati, Ni umma bora. Ameujalia specialize yake umma huu ni kupata sheria iliyokamilika na mtaala uliokuwa ni bora, ni wenye nguvu, ni wenye kusimama kidete katika vinavyosimama vyote, Hakuna vitakavyofikia mtaala huu wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa aqwamil manahiji, wanao mtaala uliokuwa hai. Hakuna mtaala mwingine utakaoingia zaidi ya mtaala wa umma huu. Kama kumepita kaumu ya Nabiyullahi Ibrahim, ya Nabiyullahi Nuh, ya Nabiyullahi Isa, Musa na wengine, basi kama walipewa mitaala, walipewa sheria, basi haitofika kama hii sheria ya bwana nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na mtaala wake ni upi? Nani ataleta mtaala wake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qur'ani tukufu. Na akhlaki zake Mtume ni zipi? Aywa, akhlaquhu kal Qur'an, tabia za Mtume ndo kama Qur'an. Na Qur'ani bahati nzuri yote imepitia katika ulimi wa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukitaka kujua mtaala mzuri wa maisha ya mwanadamu duniani, mtaala mzuri wa maisha ya mwanadamu duniani, utakuta ni Islamic law, sio pale inapopindishwa, pale inaponyooka, pale inapotibu. Hata ndoa iliyokuwa salama nzuri ni ndoa ya Kiislamu. Hata maisha yaliyokuwa mazuri ni maisha sio ya Muislamu. Hatuzungumzi ya Muislamu, tunazungumza ya Kiislamu. Akiweza kuishi Muislamu katika maisha ya Uislamu, ndio yanayozungumzwa ni mazuri. Maana kuna Waislamu taabani, matatizo matupu. Hii sheria hii hawaitaki, Islamic law kabisa hawaitaki. Wakati wenzetu wanaichukua hii Islamic law wanaifanyia kazi. Tuko hadhiri. Ukitaka kuuza basi uuze kama unavyoridhia nini? Uislamu, sio kama Muislamu. Na hapa ni pahala very important. Kama mtu atakuwa hayuko vizuri, anaweza akaja akamwona Muislamu anafanya mambo ya maajabu, akasema Uislamu wenyewe ndio hivyo basi mie. Kumbe kamuona nani? Yule Muislamu ni tabia yake. Na ni hivi hivi katika madhahibi na makundi yetu na watu wa misikitini. Unaweza ukamwona mtu wa msikiti fulani, kumbe ukatukana msikiti mzima, kumbe ni nani? Ni yeye mwenyewe. Hili suala ni elimu muhimu ya kuweza kutambua. Si Watanzania hawa ndo tabia yao. Bwana, sema tabia ya mtu sio tabia nani? Ya Mtanzania. Muislamu tabia yake, hata angelikuwa Masihi huyu angefanya tabia hii. Tabia ya nani? Ya mtu binafsi, sio ya Uislamu wala sio. Kwa hiyo asili, na ndivyo ilivyo na itaendelea mpaka dunia itamalizika, mtaala salama wa kuweza kumnyoosha mwanadamu. Na bahati nzuri sheria Islamic law haichukuliwi sokoni wala haichukuliwi kazini wala haichukuliwi mtaa wote, isipokuwa wale wana mtaa, wale wana msikiti, wale wana soko, wale wenye maduka, wale wenye wavuvi wanaovua, wale wachuuzi, wale wenye familia, wale ambao ni wanandoa mfano, wale wenye skuli mfano, sio wanaoiweza kuinyoosha sharia, bali wote hao wananyoshwa na nini? Na sheria. Sio sheria ikachukuliwa kwa wao, bali wao waichukulie sheria inavyotaka. Huo ndo mwenendo mzima wa sheria, na ndo mwenendo mzima utakuta bi akmali sharai wa aqwamil manahij. Tunafanya kinyume chake, tunataka sheria tufuate sisi, na hasa pale unapokuwa una ubavu. Na ubavu dunia hii inapatikana kwa mambo manne au matatu. Nguvu ya uchumi, bila shaka mnaelewa, ukiwa na uchumi mzuri Hata ndani ya familia tu, shura za kifamilia, yule mwenye uchumi ndo anaoelemea wenzie, anafuatwa yeye hata kama hayuko sawa. Ile ambayo ni kosa litasahihishwa kwa sababu ya uchumi wake. Si mnataka harusi nyie? Na yeye ndo anasapoti nyie, kazi yenu mpange mipango tu. Mfuko yeye ndo anayetoa, mkono wake ndo unaorambika. Basi mambo yote, hata kama palikuwa pana sheria imekaa hivi, anasema ile hatutaki, basi linakuwa kweli halitakiwi hata kama ni zuri. Hapa bwana lazima dundiko liwepo. Tena dundiko tutakwenda kulichukua Dar es Salaam la Kizaramu. Samahani Wazaramu wenzangu. Na litakwenda pale kwa sababu sheria inafanya nini? Huyu ana nguvu ya nini? Ana nguvu ya uchumi. Na mara nyingine anaweza akawa yeye ndani ya family ile ndo mwenye watoto wengi, ana watoto 24 na wote wana uwezo ndani ya kiambo kile. Kwa hiyo wakikohoa tu, nguvu ya pili nini? Jeshi analo. Hawa watoto waliotaja 24, nguvu ya kumhami huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qillatul iyal iqtisadun, uchache wa family ni uchumi. Ukiona mtu ana watoto wawili utamkisia, usimwambie uchumi wako dhaifu. Ukimwona ana watoto wawili na ni wazima, mke si mgonjwa wala, basi ujue uchumi wake. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qillatul iyali iqtisad, uchache wa family ni uchumi. Mtu akiwa na uchumi mzuri basi ana watoto 12 12 12 12, ngapi hiyo? Mpaka wengine akianza kuzeeka hawatambui, sema baba, mie mtoto wako mimi ndo Abdul Hakim. Anakumbuka jina alilitoa yeye, Abdul Hakim. Haya, njoo nikukamate. Anamkamata 24 24 mara 4 au 12 12 mara 4, 48. Kuna wazee wako hivyo, ana watoto 48. Sasa mtazame mashamba yake, tazama mbuzi wake, tazama kondoo wake, tazama ng'ombe wake, tazama ngamia wake, tazama nafaka zile anapoleta amevuna, hata pakuweka hakuna. Haogopi kuzaa huyo. Kwa hiyo tunarudi sheria iliyokamilika na iliyosimama katika msimamo wa syllabus yenye nguvu isiyoweza kutetereka duniani ni sheria ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mtaala wake. Na hapa ndipo panapodokolewa zikatengenezwa sheria nyingine tunazoziona ndogo ndogo duniani. Dunia hii ya leo ukiifuatilia utakwenda kuikuta hii ilichukuliwa sehemu fulani, hii ilichukuliwa kwenye fiqh fulani, hii imechukuliwa kwenye aya fulani, wa hakadha. Waqad dallat sunna aidan, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imelionyesha hili pia vile vile, ala wasatiyati hadhihi al-umma baina al-umami ba'd an wada'a Allahu anha al-aghlala wal-asara allati kanat ala al-umam as-sabiqa bittiba'i aysara al-umur wa awsataha wa a'dalaha wa aqrabaha ala ar-rifq bil ummati ma lam takun ithma. Sunna imeonyesha juu ya kheri ya umma huu, wasatia wa umma huu. Mazungumzo kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathir ni kheri, wasatia ni nini? Kheri ya umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumati nyingine, baada ya Mwenyezi Mungu kuweka al-aghlala, kiu kikali. Aghlala ni jamu ya ghillun, ghalalun, yani kiu kali, ashaddu al-atash. Al-aghlal, baada ya kujalia Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kujalia kiu kikali, wal asara, asara ni jamu ya isri, tumefahamiana eh? Isri ni njaa. Baada ya kiu kikali na njaa kali, allati kanat ala al-umam as-sabiqa, ambao viwili hivi kiu kikali na njaa kali Zilikuwa zinatokea na kuthibiti katika nyumati zilokwisha kutangulia. Bitibai aisara al-umur, Mwenyezi Mungu akajalia kufata mambo yaliyokuwa mepesi, umma huu ufate yale yaliyokuwa mepesi, wa ausataha, na mazuri yake, wa adalaha, na maadilifu yake, wa qarabaha, na yale yaliyokuwa karibu mambo hayo, ala rifqi bil umma, kwenda kwa upole na umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma lam takun ithma, maadama haikuwa ni dhambi, maadama haikuwa ni dhambi. Umma huu fanya nini? Uwe unayo uyatumie, na ndio ukao unayatumia, ndio kheri ya umma huu. Faqad rawa shaykhani, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim wamepokelea au wamesimulia hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa sahaba radhi za Allah ziende kwake Abu Huraira, amechukua kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, akasema Abu Huraira ya kwamba akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-dina yusrun wala yushaddu ad-dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bilghuduwati warrawhati washay'in min ad-dulaja. Ad-dulaja dhulmatul layl. Mtume amesema hakika ya dini ni nyepesi, hawi mwenye kuikazia hii dini kuto kuipa wepesi yeyote isipokuwa dini inamshinda, hawi mwenye kufaulu. Ukabana tu kila pahala, kama unabana nati za gari vile ringi lisije likatoka, unakaza ukabana, dini itakushinda. Hadithi nyingine inasema bashiru wala tunafiru, yasiru wala tuasiru, itangazeni hii dini. Ndani ya kutangaza hii dini msio mnatengeneza mapote, wala tunafiru, ukatengeneza pote dogo kama hili. Bahati nzuri boksi zima, chupa nyingine ukawa huzitaki, ukawa wewe umeng'ang'ana chupa moja. Hizi chupa zimegawanywa kutoka kwenye boksi, au sivyo jamani? Kwenye jumba lake lile zimeingia zaidi ya 12 au 20, 24. Unang'ang'ana na moja, 23 zote umefanya nini? Unatawanya, hakuna yenye kusogea isipokuwa wewe ile moja ulokamata, nyingine unafanya nini? Unatawanya. Hii tumekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bashiru wala tunafiru, tangazeni dini, na ndani ya kutangaza msije mkawa mnaisambaza. Kama vile hadithi hii inataka kutafsiri aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, msije kutengana tena, mshikamane nyote. Ndo anasema inna ad-dina yusrun wala yushadu ad-dina ahadun illa ghalabah, ghalabahu, hakika dini ni nyepesi, wala tusitie mkazo kiasi ambapo watu wakashindwa kupumua. Hawezi kuitia mkazo akaikazia sana mojawapo isipokuwa dini itamshinda dini, hatawezi kuiendesha dini. Fasaddidu wa qaribu, zibeni zibeni, fasaddidu, zibeni zibeni matatizo yale yanayopatikanwa. Sio kila anayeumwa kata kono, kila anayeumwa kata kidole, utamkata viungo vyote, mwisho tukaenda kumzika hana viungo. Vingine tujaribu kutibu, yabakia makovu, na kovu nalo kidogo kidogo, siku zikienda zinafanya nini? Yanajiziba, yanapoa.
Ya akhi alkarim, sad albab, ewe ndugu yangu mtukufu, urejeshe mlango, usiuache wazi. Sad albaba, nimekwambia mlango urejeshe. Fasaddidu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema basi hii faa iliyokuwepo hapa, basi saddidu, zibeni zibeni mianya inayojitokeza izibwe, sio mbomoe. Waqaribu, alafu mkurubiane. Huwezi kufanya kuziba tatizo, kutibu tatizo pasina ya kufanya qurba. Lazima umkurubie mpaka awe na yakini ya kuona wewe ndo mwenzie, vinginevyo utamfyekeza. Maana kuna wakati mwingine wanasema hata kama ni kweli kwa bwana fulani ile anayezungumza mimi simfati. Maana yake pale ulipokwenda kumwambia hukufikisha kwa ulimi uliokuwa salama. Ile bil mauidha alhasana wal hikma, sijui kama tuko hadri haikufikishwa kwa salama. Anasema nimejua kweli ni kweli, lakini simfati. Umesababisha kutengeneza, kupandikiza mjiti, sio mbangi. Afadhali hata mbangi. Msije mkasema shekha anasema bangi ni bora eh? Ni afadhali ile kuliko ile ulompandikiza. Ulikuwa unataka kwenda kutibu, umefanya nini? Umepandikiza inadi. Anakwenda kujenga kambi na mikuki ya kushambuliana na nani? Na wewe mmeacha uhubiri, mmeacha dawa, mmeacha, mnashambuliana wenyewe kwa Kiswahili cha kusema wenyewe kwa wenyewe mnashambuliana. Au sisi wenyewe kwa wenyewe tufanya nini? Tunashambuliana, tukaacha uhubiri ule tunaotakiwa tufanye uhubiri mpaka watu wote wapate uongofu na huda. Wastainu, alafu msaada, kusaidiana kuwepo. Wastainu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Istainu min ana fataawanu ala albirr wattaqwa wala ala
Taqwa ismi wal udwan
al-ithmi wal udwan. Inatakiwa kwenye
wa masiyati rasul.
wastainu. Kuna maneno ya Waarabu wanasema alqudwa qabla ad-da'wa, alqudwa qabla ad-da'wa. Shekhe, mwanawachuoni, mwalimu na yule ambaye ni mhubiri, basi qudwa inaanza kabla ya uhubiri. Kufatwa na wale unaotaka kuwahubiria kunaanza mwanzo kabla ya kuanza kufanya nini? Kuhubiri. Panapatikanwa vipi qudwa kabla ya uhubiri? Ihsan. Na ihsani haikai kuwa ni ihsani isipokuwa iwe na muawana. Wastainu, ipatikanike muawana. Hata wale waliokuwa wakisilimu, baadhi ya waliosilimu katika mikono ya Mtume sallallahu alayhi wasallama walisilimu kwa muamala na muawana kabla ya uhubiri wake. Kama ni huyu bwana huyu, mimi anamfuata, nakubali, mfanyie wema kafir. Kuanzia leo hebu tufanye zoezi hili. Kila anayeishi na kafiri jirani yake asimbeze, hata kama anatembea na vimini au yuko karibu naye, pale penye haja amsaidie, lakini tu ana tahadhari, usije ukasaidiwa wewe. Sijui kama tuko hadri eh? Usije ukasaidiwa wewe. Hebu jaribu kumsaidia, kama itapita mwaka mzima, ana haja unamkwamua, ana haja unamkwamua, ana haja unamkwamua, atakwambia baba nitakusilimu.
Shekhe, sisi tumefanya hiyo kwenye taasisi yetu, tumewasaidia makafiri bila kujali ukafiri wao.
Naam.
Basi matokeo yake Allah tabaraka wa taala Muingize katika Uislamu.
Ushahidi huu hapa, hebu nyanyua mkono bwana wakuone. Hichi ninachokizungumza kikafanywa kazi, kumbe tayari kishafanywa kazi. Nazungumza wastainu hii anayezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukifika hata kwa hubiria, ukisha kumaliza hii ihsani hii, na ihsani inakwenda kwa istainu, unamuona pale anapokuwa anahamanika, anahangaika, ukasaidia pale, anahamanika ukasaidia, anahamanika ukasaidia, basi yeye atakutamkia kama utachelewa kumtamkia. Ukiona ishara za kumtamkisha, atakwambia mimi nataka kuwa kama wewe. Sasa ikishakuwa hapo, uhubiri unakuwa mwepesi kumwelekeza. Sasa hapa natakiwa usali, hapa natakiwa ufanye hivi, hapa ufunge, hapa yanakuwa mepesi. Tofauti na kwenda mkavu mkavu mhubiri, panakuwa hali ni nzito sana. Nikwambieni kitu kingine chepesi sana. Hata haya madhehebu tunahangaika vijana wetu katika Ahlus Sunna wal Jamaa, siku zote wananyakuliwa na kundi hili, wananyakuliwa na kundi lile, wanaingia kwa Shia, wanaingia kwa Khawariji. Kinachopita huku Ahlus Sunna wal Jamaa, milioni 5 anataka kusomeshwa mtu, kakwama. Shia kajitolea kamsomesha, wala hakumdai chochote. Kesho kutwa atakuwa nani? Tumefahamiana? Atafanya nini? Atamwambia nataka mimi huu wema uliupatapata vipi? Asomeshwe ule wema wa nani? Wa yule alomsapoti. Wastainu. Alafu tunakuja kutahamaki, tunasema sijui kawa vipi huyu, imekuweje? Tumefahamiana? Ilipita ihsan. Wastainu bilghuduwati warauha, asubuhi na jioni. Mambo haya manne tuyafanye Waislamu, wana akida tuyafanye mambo haya manne. Fasaddidu waqaribu waabshiru wasta'inu bilghuduwati warauha. Penye matatizo matatizo, penye kuchakaa chakaa, tuzibe tuzibe mle mlipochakaa, mle mlipokuwa na matundu tuzibe na tukurubiane. Waqaribu, kurubiane, waabshiru, alafu mfanye kazi ya uhubiri, wastainu, na muweze pia kusaidiana, bilghuduwati warauha, asubuhi na jioni. Maana yake hawezi kufanya kazi hii ya msaada isipokuwa yule anayekuwa anajua mwenzie ana hali ngumu, yeye anacho. Mkiwa mna hali ngumu nyote, itahitajika kusaidiwa. Wa shay'in min ad-dulaja, dulaja ni kiza cha baada ya jua kuzama, kauli ya kwanza, yani kiza kile cha magharibi magharibi. Na wengine wakasema hapana, dulaja ni kiza baada ya sala alfajiri ile panataka kuchomoza jua, asubuhi asubuhi kiza kile, watu wao wanasaidiana kwa mida ile, wao wanaweza kufikishiana msaada. Wa shay'in min ad-dulaja, wengine wakasema dulaja dhulmatul laili, usiku wa kiza. Sasa usiku wa kiza kiasi wale waliozungumza kiza chepesi chepesi baada ya jua kuzama, wakati ule wa magharibi au wakati ule baada ya sala ya alfajiri, vyote kwa hali yoyote itakavyokuwa, itakuwa inafahamika ni kiza, itakuwa inajulikanwa ni kiza. Ndio wengine wakasema ni kiza, maadama tafsiri ya mwanzo wa kiza na mwisho wa kiza inaitwa dulaja, basi kiza chote kitaitwa ad-dulaja. Lakini mantiki ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama haitofautiani na aya pale aliposema waja'alna al-laila libasa waja'alna naumakum subata. Sasa hii wakati wa msaada si wakati hii wa usingizi na si wakati huu wa kupumzika. Ndo kwa maana ikachukuliwa misaada ipelekwe kwenye kiza, mwanzo wa kiza, baada ya sala ya magharibi tu, kiza hiki cha sasa hivi chepesi chepesi, kabla watu hawajapumzika, kabla watu hawajalala, na kile kiza cha kumalizia usiku, watu wakishakuwa wanakwenda kusali au washasali, wewe unapeleka msaada. Viza viwili hivi visifanya nini? Vitumike katika kupeleka msaada wako. Leo unapeleka msaada wako na TV na kamera zimejaa hizi za kufanya nini? Ionekanike umegawa mifuko ya michele mingapi. Na mara nyingi wale wenye taasisi wanatumwa na matajiri, matajiri ndo wanafanya utoe na TV nione umetoa. Sasa wale matajiri ndo wanao wasababisha wenye kutoa misaada hata misikitini. Wakati mwingine mnaletewa msaada, tajiri anasema nataka na kamera ionyeshe mnawagaia waumini. Maana yake imani imekosekanika kwa wanataasisi, imani imekosekanika kwa mashehe. Matajiri wanataka waone na nini? Sasa kwa hali hiyo itakuwa wa shay'in min ad-dulaja haifanyi kazi. Kiza cha usiku kikaelezwa, kiza kile cha mwisho wa usiku na kiza kile cha mwanzo wa usiku, kwa sababu kiza totoro kile, kiza totoro kile, kiza cha katikati ya usiku, Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wastarehe, watu wapumzike majumbani mwao. Sasa hadithi na aya hazipingani, ndio kwa maana wakaelekea ad-dulaja ni usiku mwepesi wa mwanzo wa usiku au usiku mwepesi ule wa mwisho wa usiku. So kiza totoro. Faqad dallat al-aya wal hadithu, aya hii ilo tafsiriwa na Ibn Kathir na hadithi hii ilosimuliwa na Imamu Bukhari pamoja na Imamu Muslim kutoka kwa Abi Huraira zimejulisha ala anna dinana dinu wasata, ya kwamba dini yetu hii dini ya inna dina inda Allahi alislam, dini ya Uislamu hii ni dini wasatun. Kwa tafsiri ya Ibn Kathir ni dini bora. Ibn Kathir amesema alkhiyar waljud. Hawa wanaotusomesha katika kitabu chetu wanasema faqad dallat alayatu walhadithu ala anna dinana dinu wasatun, imejulisha aya na hadithi ya kwamba hakika dini yetu, dini ya Uislamu, dinu wasatun, ni dini yenye kheri chungu nzima, kwa mujibu wa tafsiri ya Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Ama kwa mujibu wa tafsiri tuliotoka nayo toka mwanzo, wasatu ni kati na kati, siyo jufaun wala siyo ghuluun. Jufaun ile dumizi isiyoweza kupevuka, na ghuluun ni ile iliyofikia panapotakiwa ikaongezeke ikazidisha. Kwa hiyo wasatu ni katikati baina ya jufaa na ghuluu. Kwa hiyo dini yetu ya Uislamu inajulisha ni wasatun ya kati na kati. Kwa maana ya hii haitokuwa hii wasatun special kwa nani? Kwa maana hii ya hadithi hii na tafsiri hii na kwa mujibu wa Ibn Kathiri itakuwa wasatu hapa sio special kwa nani? Mashekhe, sio special kwa nani? Kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Na tukizungumza wasatun kwa maana ya kheri ni umma bora na dini yetu ni dini bora, maana yake bado pia vile vile sio special kwa nani? Kwa Ahlus Sunna. Kila kundi unaloliona hapa duniani, dunia ya leo hii tunayoishi, dunia hii ya umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kila mmoja anajinasibu yuko kwenye nini? Nyanyueni, nyanyueni, tamkieni, yuko kwenye nini? Kwenye Uislamu. Dunia hii kila mmoja anatamka nini?
Mashekhe, hata tukisusa ndivyo ilivyo, hata kama hatukutaka kutamka, kila kundi linajiita yeye ni nani? Muislamu. Ndio kweli, hivyo ndivyo ilivyo. Na ikitajwa tafsiri ya Ibn Kathiri kuwa ni kheri, maana yake ni nini? Na wao itakuwa sio special, tutaishia sisi katika zile ngapi? Nne, mifano minne iliyotolewa ile, na mingine ambayo haikuandikwa hapa, tukitaka kuileta tuilete. Tumefahamiana eh? Kwa sababu yale makundi mengine tuliyoyaacha yale, tunapozungumza Ahlu Sunna wal Jamaa tumeacha makundi mangapi? Mawili. Yanaita la kwanza lipi? Al-Khawarij, la pili Ashia. Shia wanajiita nani? Khawarij wanajiita nani? Sisi Ahlu Sunna tunajiita nani? Alafu ndo ikaja ile Khawarij, Shia, Ahlu Sunna, Muslim, Ahlu Sunna wal Jamaa, Muslim, Shia, Muslim, Khawarij. Kama tutafuata hii tafsiri na hii hadithi inapokuja na hivyo inavyomalizia hapa mwisho. Vitabu si tunavyo wote jamani, tukitazama hivyo vilivyo, tuko hadhiri, kitabu hiki kilivyo hapo kinaeleza. Tunakwenda mbele, anasema wa ummatuna ummatu wasatun. Haya maneno hapo mbele yatazameni mashekhe, tazameni kwenye vitabu vyetu. Wa ummatuna ummatun wasatun, na umma wetu sisi huu umma nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummatun wasatun ni umma bora, kwa tafsiri ya nani? Ya Ibn Kathir. Mashekhe, tufahamu, baida an tafrit alyahud wajufaihim, mbali kabisa na jinsi Mayahudi walivyozidisha na wakajidumaza. Jufai jamu jamu jaffun, wa ifrat an-nasara wa ghuluwihim, mbali na vile walivyozidisha manasara pamoja na nini? Na ghuluu zao. Isa alayhi salatu wassalam, mtume alayhi salatu wassalam, mtume Isa alayhi salatu wassalam, sisi tunamwamini ni mtume katika rusul, tena madhukuru fi al-Quran 25. Ndivyo tulivyo Waislamu. Wao wakafanya ifrati pale ambako hawakuruhusiwa, wakasema ni Mungu, wakamwabudu. Tumefahamiana eh? Ama Mayahudi wao Musa sisi tunamkubali ni mtume, wao wakamdogesha hata kwenye utume hawataki. Sijui kama tuko hadhiri. Sisi umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tukakalia kati na kati, hatumdogeshi Nabiiullahi Musa wala hatumpandishi Nabiiullahi Isa kufikisha katika daraja ya nani? Daraja ya uungu. Hebu someni aya, ni moja katika imani sita inayoonyesha moja katika imani za Uislamu sita. Mambo ya dini ni matatu: al-Islam, al-iman na al-ihsan, na la nne amaratu saa. Yako manne. Hili la nne wanatofautiana sana, hata wakisoma katika vitabu vya fiqh hawaliandiki. Ukitaka ulione, nendeni kwenye ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithu ya Jibril. Nitakuonyesheni kitabu kidogo ambacho hadithi hii imechukuliwa kwenye vitabu vikubwa vikubwa. Hadithi ya Jibril katika 40 Nawawi, hadithi ya 40 tu, hadithi ya Jibril inataja na hili ni katika dini. Anauliza Saidina Umar, mmejua huyu aliyokuijilieni ni nani? Akasema Saidina Umar, wallahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wanafanya nini? Wanaojua. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jibril akasema, ni Sayyiduna Jibril amekuijilieni nyinyi kukufundisheni dini yenu, dini yenu, yuallimkum dinakum. Wakati masala yaliyoulizwa ni mangapi? Manne: alislam, al-ihsan, al-iman, al-ihsan na amaratu saa. Akasema fama almas'ulu bi'alam min as-sa'il, hawi muulizwaji ni mtambuzi kuliko muulizaji. Kumbe hata wanadamu wanacheza na malaika. Mtume hapa anacheza na malaika wakati ashamjua ni malaika wewe. Kejeli zile, umasahara wa kawaida ule, ushanifahamu eh? Lakini ndani yake una ukweli. Mtume anamwambia famal mas'ul bi'alam min as-sa'il, hawi mwenye kuulizwa, yani mtume anayeulizwa na Sayyidina Jibril akawa ni mtambuzi mno kuliko nani? Sayyidina Jibril. Maana yake hii habari hata Sayyidina Jibril haijui. Vipi Sayyidina Jibril unapachika kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama masala ya kiyama, masala ya roho, yote haya min amri man? Min amri Rabbi. Hata Sayyidina Jibril hajui. Mtume naye akalitoa jawabu, hawi mwenye kuulizwa ni mtambuzi kuliko nani? Muulizaji. Hadithi ya Sayyidina Jibril iko aya imeeleza katika iman, katika iman inayoonyesha birrusul la nufarriqu baina. Isomeni aya ndo naitaka muilete, nimeikurubisha, nataka msome nyinyi nyote kwa sauti. Aha.
Kullu amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa la nufarriqu baina ahadin.
Aha. Hapa ndo napotaka la nufarriqu baina ahadi min rusul. Hii ni wasatia ya umma huu. Walioko kwa Mayahudi manabii, walioko kwa Manasara manabii, umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama tunawaamini mitume. Wasatia hii ndivyo kinachotaka kuelezewa hapa. Tumefahamiana juu ya manabii hakuna jufaun wala hakuna ghuluun, bali pana nini? Pana wasatia katika umma huu. Hata kama aliwaongoza Mayahudi, hata kama aliwaongoza Manasara, maadama ni mtume katajwa ndani ya Qur'ani, umma huu unafanya nini? Unamkubali, unamwamini. Tena umewekwa katika arkanul imani au katika umuri imani au katika ashia iman. Sawa tukiita ashia, sawa tukiita arkan, sawa tukiita umur. Na muda, bahati nzuri darasa hii ya 8 katika kitabu chetu Mungu katujalia leo tumeihtimisha. Tutakuja kuondokea darsa ya 10. Hii darsa ya 9 tuliomaliza. Darsa ya 9 tuliomaliza, tutakuja kuondokea darsa ya 10 kama Mungu atatujalia nafsi zetu kuteta mpaka siku hiyo. Tutakuja kusoma darsa inataka kuzungumza manzilatul aqli fil Islam, nafasi ya akili katika Uislamu.